Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi chetu. Kama ilivyo ada na desturi, muda na wakati kama huu tunakutana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Kama ilivyo ada na desturi, pia huwa tunakuwa na wageni tofauti tofauti. Utakumbuka kila kipindi kimoja kinakuwa kina mgeni mwingine. Kwa hiyo ni vipindi kadhaa mfululizo, lakini wageni tofauti tofauti. Na leo ni kwa bahati kubwa kabisa katika kipindi hiki kuwa naye Sheikh Abdallah Ali ambaye ndiyo tutakuwa na aya na hikaya kwa siku ya leo, tujue ni aya gani ambayo yeye binafsi katika maisha yake inamwathiri sana pale ambapo anaisoma na pale ambapo anaisikia ikisomwa. Sheikh Abdallah, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi Sheikh?
Vipi hali?
Salama, alhamdulillah, khair.
Kwema, alhamdulillah. Khairi, alhamdulillah.
Nashukuru alhamdulillah.
Abdallah, karibu sana, na kabla ya yote umwamkuu mtazamaji na umsalimia, kisha tuweze kuianza safari ya aya na hikaya.
Shukran.
Karibu sana.
Mashaallah. Shukran sana kwa ukaribisho huo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka ziada ya sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nafurahi kuwa miongoni mwa wale ambao nimepata bahati ya mimi kuweza kuwepo katika jumla ya nasaha za wale ambao wanafikisha katika aya na hikaya, na si kwa elimu yangu kubwa wala kwa mansab na heshima ulioniita ya Sheikh, bali bado na kiwango kidogo cha ilmu, lakini tunaitwa mashekhe tu, pengine wallahi hata umri wenyewe bado, lakini ni hivyo.
Allah Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika yale yenye manufaa na tunufaishe kwa kile atakachotuelimisha.
Allahumma
Allahumma amin.
amin.
Naam, nimekaribia Sheikh.
Asante sana Sheikh Abdallah Ali.
Naam.
Katika Qur'ani tukufu kuna sura nyingi na aya nyingi sana, na walillahi alhamdu, maisha ya Muislamu inatakiwa Qur'ani iwe ndio dira kwetu sisi, inatakiwa ndo iwe mwongozo wetu katika kila tunachokifanya na katika kila kinachotutokea.
Naam. Naam. Naam.
Waislamu hivi sasa, kabla hatujaenda kwenye aya na hikaya kujua ni aya gani ambayo kwa kweli imekuathiri katika maisha yako, Waislamu wanakutana na matukio mengi sana, yakiwepo yale ambayo yanawahusu wao kwa wao, wanazozana wao kwa wao, wanatofautiana wao kwa wao, lakini halikadhalika kiujumla katika maisha ya kuamiliana baina ya Waislamu na wasio kwa Waislamu kuna mambo mengi yanatokea, lakini mwisho wa siku tumekuwa ni watu ambao tuko mbali na Qur'ani. Hata anapotukuta hayo bado hata kusema jamani, tuangalieni mwongozo wetu unasemaje, tunakuwa wazito sana. Kabla tujaingia kwenye aya na hikaya, kwa faida ya mtazamaji, shida iko wapi na kipi kifanyike ili Waislamu tuweze kujitambua na tuone kwamba hii Qur'ani tukufu ni mwongozo kwetu sisi na inabidi iwe ndio dira yetu katika kila jambo letu.
Alhasil, kama wanavyosema wenye kusema katika watu wa lugha ya Kiswahili, samaki mkunji angali mbichi, na methali zingine na maneno mengine.
Mbichi.
Na wakasema watu wa lugha ya Kiarabu, man hurima al-usula hurima al-wusula. Mara nyingi huwa tunatazama tulipoangukia, hatutazami tulipojikwaa. Maneno haya, kaida hii, man hurima al-usula hurima al-wusula, yaweza kuwa ni utatuzi wa hilo ambalo umetuelezea, changamoto ya wengi katika Waislamu leo kuwa mbali na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni usuli, kumekosekana misingi. Yeyote mwenye kunyimwa misingi amenyimwa kufika. Atakayenyimwa misingi fulani ya kufika katika jambo, basi huyo amenyimwa kufikia katika hilo jambo. Mathalan, tupo hapa, tupo katika floor ya kwanza nadhani. Hii ni gorofa, tupo katika jengo la gorofa, hii ni floor ya kwanza.
No.
Huyu ambaye ametengeneza katika jengo hili angekuwa kidogo ana mitihani katika ujenzi wake, sehemu ya mifuko 20 akatia mitatu, basi pengine tusingeweza kufanya kipindi hichi hapa. Man hurima al-usula hurima al-usula, yeyote aliyonyimwa msingi amenyimwa kufika. Maana msingi mzuri, nakusudia kwamba huku ambapo tumetokea leo twaona kwamba tatizo linaanzia chini katika malezi yetu, tatizo linaanzia huku katika mujtamaa. Namna gani tunawakuza hawa watoto ambao baadaye tunatarajia kuona jamii iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo jambo likikosewa huku chini, tusilaumu kilichotokea juu, kwa sababu chini kulikuwa hakuko vizuri. Tatizo kubwa kuanzia katika mazingira hayo, na matatizo mengine yatakuja huku kwa sababu ya athari za wale wanaoshiriki katika kujenga jamii, wakiwemo hao watu ambao wanajenga katika namna ambayo sio nzuri, wasanii na wengine wanaharibu na mambo kama hayo na matatizo mengine ya namna hiyo.
Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana mtazamaji wa Africa TV2, ni Aya na Hikaya ndo kipindi ambacho kiko hewani. Kama nilivyosema awali kwamba ndani ya Qur'ani tukufu kuna aya nyingi na sura nyingi sana, na kwa upande wako Sheikh Abdallah Ali, ni aya gani katika aya zote hizo ambayo kwako wewe imekuathiri sana na halikadhalika hata pale ambapo unaisoma ina ujumbe pengine kutokana na hikaya ambayo imekutokea katika maisha, au kuna mambo unayaona, au kuna tukio ambalo kila ukilikumbuka na ukiipitia aya hii lazima upate ule mwongozo ambao ndio unaotakiwa kwa Muislamu, kwamba Qur'ani ndio ambayo ituendeshe, kwa sababu utakuwa unaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Masha
Ni aya gani na ipo katika sura gani?
Allahu Akbar. Wallahi swali ni zito. Alhasil Qur'ani yote inaathiri. Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala matukufu ni maneno ambayo hayafananishi na maneno mengine yeyote yawayo, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa almusaddaqu ba'da alwahyi fi alkalam, ndiyo mwenye kusadikisha wa kusadikishwa katika maneno yake baada ya maneno ya Qur'an. Aya zitakuwa ni nyingi, lakini pengine leo tuishi na aya moja katika suratu Yusuf, sura ya 12 aya nambari 76.
Naam.
Ni historia ya Nabiullah Yusuf alayhi salatu ala nabiyina salatu wassalam. Na nimetaja Yusuf kwa sababu ya maana. Yusuf ndio sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliniwafikisha kuhifadhi sehemu kubwa nikiwa katika umri mdogo, nadhani miaka 8, darasa la pili. Suratu Yusuf ilikuwa ndio sura yangu katika zile sura ambazo zina aya ndefu, sura ya kwanza kuhifadhi sehemu kubwa.
Kuhifadhi. Oh, mashallah.
Na walikuwa kaka zangu na dada zangu madrasa wakishangaa, huyu mbona bado hivi alafu anahifadhi kahifadhi suratu Yusuf.
Anahifadhi sura Yusuf.
Na nikienda madrasa nikiwasikiliza, na ina habari yake nyuma, ilikuwa ni mama yangu Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi na ampe kila la kheri.
Allahumma.
Alikuwa nyumbani anayo kaseti yake ya zile za kizamani za kutia ujitu ukarudisha nyuma, Suratu Yusuf.
Naam.
Nilikuwa nikitoka madrasa kabla ya kupata chai, basi nakimbilia kaseti ninaweka, una play pale, unasikiliza sauti ya Suratu Yusuf ambayo alikuwa akisoma Sheikh Ani Abdurrahman Ar-Rifai.
Unaisikiliza. Oh, mashallah.
Kwa hivyo nilikuwa nikisikiliza kwa ile tarika tustima, njia ya kusikiliza peke yake, kumbe ilikuwa na nguvu katika mimi kuihifadhi ile sura.
Kuhifadhi.
Kila siku unaikariri, unaikariri, unairudia, unairudia, basi ukajikuta zile ayati zina. Lakini baadaye kwa utoto na namna gani ikawa nabonyeza vile vya rekodi mule. Unajua kuna button nyekundu ya kurekodi, alafu unaingiza maneno, ile kanda ikawa inaliwa baadhi ya ayati, kwa sababu itasoma alafu itajisikia mimi nilivyokuwa nimeiharibu kwa kujirekodi.
Naam. Utajisikia mwenyewe unajirekodi. Allah.
Suratu Yusuf, hii aya ambayo nimesema aya 76, Allah subhanahu wa ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabada'a biaw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi kadhalika kidna liyusuf ma kana liya'khudha akhahu fi dini al-malik illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Kisa chake ni kirefu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba, masahaba akamwambia Rasulullah, leo tuhadithie hadithi. Kila siku utapata ayati, leo tupe hadithi. Mtume atawahadithia hadithi gani? Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam akashuka akamsomea suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho. Suratu Yusuf iliteremshwa yote. Sehemu ya aya fabada ni kile kisa cha ndugu zake Yusuf walipokuja, na wengi tukifahamu, wakaja kwa Yusuf. Yusuf akataka Binyamini abaki naye pale ndugu yake, akamwekea kile chombo na kisa hicho mpaka kilipofikia mwisho hizi ayat, kadhalika kidna li Yusuf ma kana liakhudha akhahu fi dini almalik. Ndivyo ilivyokuwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Nabiullah Yusuf asingeweza kumbakisha ndugu yake kwa sheria za mfalme wa pale Misri. Kwa hiyo narfa'u darajati man nasha, huwa tunamuinua tumtakaye katika nafasi na cheo na mansab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwisho aya inamalizika kwa statement hii, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila juu ya mjuzi wa jambo basi yuko mwingine anajua. Hii aya kila ninapoisoma huwa nikifika hapa huwa inanikumbusha habari na ndio hikaya katika maisha ambayo nimewahi kuishi. Nilipotoka mimi 2014 15 kuelekea katika mji wa Morogoro, ndio nakwenda kusoma level ya elimu ya juu katika chuo kikuu cha Uislamu Morogoro. Nikatoka na Qur'an alhamdulillah wal minna, nikisoma kwa shekhe wangu, na Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la khairi, amhifadhi kwa juhudi yake aliyofanya. Ilikuwa nikikaa mpaka nilimwambia mwalimu, mimi bwana Sheikh, hapana, sitaki tena kushiriki mashindano ya Qur'an, kwa sababu ilikuwa ni mashindano sana, tukafanya mashindano ya ndani sisi kwa sisi, kwa sababu ilikuwa la sikubahatika kuhifadhi kwa kipindi hicho, bado na ajza zilizokuwa chache.
Akiwa juzu 30 zipo kichwani.
Kwa hivyo nikamwambia Sheikh, mimi hapana, sihifadhi kwa sababu hawa ninashindana nao ndio baadhi yao nakaa nao nikiwafundisha. Kwa hiyo kuna kipengele pale darasani ilifika kwamba naona hawa nawafundisha, alafu mwisho wa siku, mwisho wa mwaka inafika tunakuwa msabaka, mimi naikaa darasani nikapewa niwafundishe, ndio nakaa nashindana nao. Kwa hiyo ilikuwa kuna level fulani kwamba kwa nini sitafutie watu wengine wa kuweza kushindana naye.
Unashindana nao.
Kwa hiyo kilikaa kitu katika moyo wangu. Kwa hiyo nilipotoka katika sehemu ile nikaenda Muslim University, mara moja na swali msikitini, natoka nakutana na Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Khamis Hamad Haji.
Naam.
Tena mara hiyo nakumbuka alinipitisha Sheikh mmoja kuswalisha, alikuwa ni imamu msikitini pale chuoni akiitwa Sheikh Abdullah Maumba. Naambia hebu pita Abdullah uswalishe. Alinisikia mara moja nikisoma. Kwa hiyo nikasoma na ikawa watu wameshtuka kwa qiraa na sauti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kwa kidogo ambacho amenijalia.
Jalia.
Alipotoka anambia Abdullah, njoo ujiunge katika darasa yangu.
Allah.
Nikasema Sheikh ananialika na ni kijana ukimwona tu bado mdogo, Sheikh Hamis Hamadi Haji, Allah amlipe kila la kheri mwikati. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, nikaenda darasani kwake akifundisha baada ya maghrib somo la tajwid, ahkamu tajwid. Nilipofika darasani akaniambia Abdullah, soma, iqra. Maana ilikuwa ni system yake kawaida, akianza kufundisha darasa atokea mmoja asoma kisha anaendelea darasa. Ananiambia soma. Niliposoma nikasoma kama alivyosema Imam Shafi'i Muhammad bin Idris alipokwenda kufanyiwa mtihani na Imam Malik ibn Anas Madina, mara ya kwanza anaingia chuoni kwake, alipokwenda nyumbani aliambiwa iqra min surati al-An'am, katika ile aya inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Nabiullah Sheikh Muhammad al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i alipewa mtihani huo na aliulizwa maswali mengine kama matano, kwa jumla maswali aliulizwa maswali sita. Kwa hivyo na mimi nikaambiwa nisome. Niliposoma Sheikh alipomaliza, kisha Sheikh akawa anaenda ubaoni ananiambia hii hapa kidogo umeteleza hapa, utakuwa boreshe hapo boreshe. Yani nilipata kitu ambacho si ni unexpectation. Nasema ni sikutarajia vile kama itatokea. Yani nimesoma kwa namna nilivyoisoma vizuri, kwa mwisho wa uwezo wangu naambiwa la, kuna hiki kuna hiki. Aya ikaja katika kichwa wa fawqa kulli dhi ilmin na alim, yani kila juu ya mjuzi, basi ukijiona umefika, la, hapana, hujafika katika sehemu ambayo unaona.
Shukran sana Sheikh Abdallah. Mtazamaji wa Africa TV2, kwa hakika ni aya na hikaya kweli kweli, kwa sababu hili limemtokea na ndo limeacha athari na matokeo yake akaikumbuka hii aya ambayo iko katika Surat Yusuf.
Yusuf masha.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kufahamu mengi zaidi kunako aya hii na hiki kisa na ni kwa nini zaidi yeye ndo kikao chenye mazingatio na hikaya katika maisha yake. Baada ya mapumziko tukirejea tutaanzia hapo insha Allah.
Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Africa TV2, tumeweza kurejea tena katika kipindi cha Aya na Hikaya. Tuko na Sheikh Abdallah Ali na hapa tayari kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi ashatuambia ni aya gani ambayo imeweza kuacha hikaya ama athari katika maisha yake. Sheikh Abdallah, kabla ya kwenda katika mapumziko tayari ulishatupa kisa ambacho kimeacha hikaya ambayo tunaikusudia katika kipindi cha Aya na Hikaya, lakini kubwa zaidi kikiwa kinatokana na mwongozo wetu katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Kwa nini ilikuwa vile? Kwa sababu kibinadamu unaweza ukasema mimi nilikuwa najua, na hata mtu yoyote mahala alipo anasema mimi ninajua, na kwa bahati nzuri ama mbaya wengine tunajikutaga pale sasa tulipo ndo hapo hapo, hata kama atakuja mtu mwingine akakwambia hivi, lakini wewe unajikuta bado unajua. Kwa nini kisa hiki kimeweza kuacha hikaya katika maisha yako, na je, baada ya hapo ilikuwaje?
Subhanallah, mashallah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye musabbibu al-asbab. Na kama wanavyosema maulama, adh-dhakiru wal-mudhakkiru wal-madhkuru huwa Allah. Mwenye kukumbuka asisahau, manake hasahau. Mwenye kukumbusha na mwenye kukumbukwa wote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisemi mimi kwa ujanja wangu pengine liko la, zote ni tawfik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum min al-khasirin. Na lau si fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala na rahma kutoka kwake, nyote mngekuwa katika wale waliokasirika, maana waliopata hasara wasiokuwa na faida.
Hasara.
Kwa ni asbabu Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kama alivyojalia tunavyoona katika wema waliopita wengine. Nabiullahi Musa alayhi salatu ala nabiyina salatu wassalam, yeye tutakumbuka sote kisa chake.
Salam.
Yeye akiona kuwa katika ilmu yeye amekaa vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala mtakalimullah, mtu anayezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja sio jambo dogo. Kalimullah Musa alayhi salatu ala nabiyina salatu wassalam, lakini akaonyesha kwamba hapana, nenda kule.
Salam.
Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn au amdhiya huquba. Kisa tunakisoma katika kila Ijumaa, sunna kuisoma suratul Kahf. Nabiullahi Musa anaona kule, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kenda huko, nenda huko, nenda huko, utakutana na vyombo. Kuna watu Sheikh, sio mtume sio nabii, yupo. Fawajada abdan min ibadi, mja katika miongoni mwa waja wetu. Ambia ala tabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, nikufuate kidogo nifundishe katika ulichokijua. Akapata yale maswali na mambo mazito, na hakuweza Nabii Musa kusubiria kwa uzito wa elimu aliyokuwa nayo Khidri alayhi salatu ala nabiyina salatu wassalam, na mwisho akampa tafsiri yake. Kwa hivyo kila kitu kinatokea kwa sababu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anataka kupika. Na katika funzo nililopata kubwa ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, yeyote atakayejishusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampandisha.
Allah
Hata mara moja. Baada ya habari hiyo, wallahi nikawa ni mtu ambaye na hirs na pupa, kila ninapoona nasema hapana, mimi sijui. Hata nikakuta mtu kweli nafahamu huyu kidogo nimemwacha katika sehemu fulani, mimi nitampa heshima kwamba yeye ndio amenizidi katika jambo, ili Allah subhanahu wa ta'ala afanyaje, aniinue katika mansab na nafasi nzuri, na si ndio tunachokitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikaa na masahaba akamwambia, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihinna alkhataya, wa fi riwaya ala ukhbirukum ala ma yamhu Allahu bihinna alkhataya, masahaba wangu nisiwajulishe mambo ambayo mkifanya Allah atawafutia madhambi na atawapandisha daraja zenu. Twahitaji sote kupandishwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, maana usipopandishwa daraja utakuwa utakwenda katika darki, maana yake ni kwenda chini tena katika nafasi ambayo ni mbaya. Ni Allah subhanahu wa ta'ala kutaraji rahma zake na fadhila zake. Kwa hivyo habari ilikuwa namna hiyo.
Sasa shukran sana.
Naam.
Hii aya ina ujumbe mkubwa sana, lakini sehemu ambayo kwako wewe imekuwa ni yenye kuacha hikaya na athari katika maisha yako ni kila man nasha wa fawqa dhi ilmin alim,
Naam. Narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila juu ya mtu ajuaye basi yuko.
ajuaye.
Shekhe, ukikuta mtu, tuchukulie haya ya kawaida, ukiona mtu ni mzuri katika ushonaji wa viatu, kwa sababu bwana babu yangu mimi hodari, basi wa fawqa kulli dhi ilmin alim, jua kwa kuna watu aweza akakishona hivi hata hakitazami na akamaliza. Ikiwa Mtu yuko unayemjua mchoraji mzuri wa maua mazuri, basi kuna watu wanajua fawqa kulli dhi ilmin alim.
Unajua.
Ikiwa unamjua kuna mtu ni qari al-Quran ana sauti ukasema yeye mashaallah bwana, basi ujue nyuma wako watu wanasoma hujapata kuwasikia. Ikiwa unajua kuna mtu ni engineer mzuri, basi kuna watu wamemzidi katika uinjinia wake. Ukiwa kuna mtu ambaye ana akili nzuri ya kufikiria, basi wapo ambao wako wazuri zaidi katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo haihitajiki mtu kujikweza akajiinua kwa sababu yeye ni mdogo katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wako ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa heshima. Kwa nini sasa leo mtu ajivunge kwa kuwa yeye, ukiwa una mali basi yuko ambaye ana mali kuzidi wewe. Ikiwa una kipaji fulani, basi ujue kuna kipaji hicho wako ambao wako nacho kukuzidi wewe. Kwa hiyo haihitajiki mtu kujifakhirisha na kujikweza akajiweka juu kwa sababu yeye hana maana pesa mbili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako uliofadhilishwa kuliko yeye. Naam.
Sawa. Baada ya mkasa huo, leo hii Africa TV tulipokuomba uje kushiriki nasi na watazamaji waweze kupata faida kunako haya ambayo imeweza kukuathiri katika maisha yako, tukio ambalo kwa haraka haraka na umelikumbuka na ukakumbuka ni aya gani, ni aya hii, na hii ina mafungamano moja kwa moja katika upande wa taaluma.
Naam.
Baada ya hapo mpaka leo hii, sababu Qur'ani ni dira kwetu sisi, Qur'ani ni mwongozo kwetu sisi, na bila shaka kutokea pale ilikuongoza mpaka leo hii inaendelea kukuongoza.
Naam, naam, naam.
Baada ya pale uliamua kuchukua juhudi gani sasa ili iwe kufaida kwa mtazamaji na yeye pia aweze kunufaika, inawezekana kuanzia leo na yeye aweze kubadilika, kwa sababu kuna mwingine anaweza akaambiwa hivyo bado moyo wake ukawa usikubali kwamba yeye hajui, lakini wewe ulikubali na ukaona kweli kuna haja ya mabadiliko.
Masha. Naam. Masha. Mashaallah. Swali zuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri mtangazaji kwa kuliuliza swali ambalo ungeliacha pengine ingekuwa ni tumekosa kitu katika kipindi.
Amin. Amin.
Juhudi tuliochukua ni juhudi kubwa, alhamdulillah wal minna, kwa sababu matokeo ya juhudi niliyochukua yalinifikisha pazuri. Pia nitakwambia na ndugu mtazamaji pia atapata kujua yale ambayo tumepitia sisi. Alhamdulillah, ikawa ni kama boosting ya mimi kuweza kusema kwamba kumbe niliona kuwa sitaki kushindana na wenzangu kwa kuwa najiona nipo number 1.
Number one.
La, kumbe mbele ya watu ukiniangalia sema bado una kitu umekosa hichi, umekosa hichi, umekosa hichi. Watakiwa usogee mbele ujue, kwa sababu hii elimu uliosoma umesoma, na sisi tukifundishwa Hidayatul Mustafid fi ahkami tajwid kidogo, kitabu kidogo, wako watu ambao wamesoma vitabu mbele mbeleni wakasoma mambo mengi zaidi.
Naam. Zaidi ya hivyo.
Ndio anaosema Imam Shafi, ta'allam falaysa lilmar'i yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Wewe soma, jifunze, hakuna alozaliwa anajua na afanane atakayejua na yule ambaye hajui kitu. Kwa tukaona kuna haja ya mimi kuweza. Kwa hiyo hirsi niliyoifanya ni kuweza kudiriki na kuhudhuria durusi za Sheikh Khamis Ahmad Haji akifundisha, na ilikuwa sipendi kukosa, na alikuwa akihimiza twendeni twendeni darasa. Kwa nikenda, na baada ya Sheikh Khamis Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha akamaliza akahitimu chuoni, akaja Sheikh Said Uthman Abdullah, pia tukawa na yeye tukahudhuria katika darasa yake. Sheikh mmoja ana ndevu nyingi, tukimuita Sheikh Ndevu, mashaallah, rafiki yangu sana. Na baadaye akaja Sheikh Khamisi wa Zanzibar, mwingine Khamisi wa pili, naye akawa ni amiri katika jumuiya ile. Kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa miaka 6 niliyokaa chuoni, mwisho nikaja kuwa ni amiri wa jumuiya ile tahfidhi ya Qur'an, baada ya kuwa tayari imefika katika kiwango angalau naweza nikawasaidia wenzangu, nikaonekana kwa baada ya miaka 6 pale ambapo haya sasa hivi chukua kijiti na wewe fanya kitu kwa ajili ya jumuiya hii, watu wengine wapate istifada.
Si.
Na alhamdulillah wal minna, na ikuishia hivyo, bali nikawa ni imamu mkuu katika chuo kikuu cha Uislamu Morogoro. Wa hadha min fadlillahi alayhi, na hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu, wala sio kwa elimu kubwa niliyokuwa nayo, la, ni hayo ambayo tunasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim narfa'u darajatin man nasha, tunampandisha daraja yule ambaye tunamtaka.
Yeri alim. Manasha.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila juu ya mjuzi basi yuko mwingine. Haina maana shekhe mtumishi, nikisimama mimi pale nikaswalisha watu Allahu akbar, nikasoma kwamba huko nyuma watu wote kama tunavyowaita leo, kuna matatizo kwenye jamii yetu, watu wasema amie maamuma, tuko nyuma kuna maamuma. Tafsiri ya maamuma leo inaonekana ni mtu ambaye hajui kitu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswalisha nyuma yake yuko Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali na Talha na Bilal ibn Rabah, Sa'd ibn Abi Waqqas, Khalid ibn Walid.
Hajui kitu.
Hawakuwa wote kwamba ni kwa lugha ya vijana hawakuwa ni viazi wote kwamba hawaelewi kitu, la, walikuwa wakitambua sala yao wakijua, lakini huyu ni imam, kama alivyosema Mtume sallam, inma ju'ila al-imamu liutamma bihi, amewekwa imamu sala zenu zitimie.
Maamuma. Shukran sana.
Alipoondoka Mtume Akaswalisha Abubakar, lazima awepo kiongozi, lakini nyuma najua kwamba na ndio Abubakar radhiallahu ta'ala anhu alipotawalishwa kuwa ni khalifa akasema, jamani, ulitu alaikum, nimetawalisha niwe kiongozi kwenu, walastu bi khairikum, lakini mimi sio mbora kuliko.
Akasema Abubakar. Amin. Wewe.
Angalia, shuf al-adab wa tawadhu wal ikhlas waliokuwa nayo hawa watu. Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atupandishe daraja zetu na atufakihishe katika dini na aturuzuku adab na ikhlas na tawadhu, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.
Allahumma amin. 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 Ujumbe wako kwa mtazamaji kutokana na aya hii ambayo imeweza kuacha hikaya ni upi kwa kumalizia?
Mashaallah. Ujumbe wangu kwa yule ambaye anatutazama hivi sasa ni kutojifakhiri na kutojipandisha katika hali yoyote. Siku zote jidogodishe, sijui kama Kiswahili kimekaa vizuri, jifanye kuwa ni mdogo na Allah subhanahu wa ta'ala atakuinua. Na kinyume chake ni vile vile kama wanavyosema watu, man ala fallahu a'la, yeyote atakayejiweka juu basi afahamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu zaidi. Akijiona kwamba katika binadamu hamna anayenipata mimi ndio namba 1 katika dini, basi fallahu a'la, ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba yuko juu kuliko yeye. Kwa hiyo hakuna haja ya kujifakhiri na kujivalisha vazi la Allah kiburi na kadha wa kadha. La, Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atulinde kutokana na maradhi haya ya moyo, na turuzuku cha Mungu katika nyoyo zetu, na atulipe katika kheri, na asitunyime katika ajiri kwa dakika hizi chache ambazo tumetumia kuwa pamoja na yule ambaye anatutazama na kutusikiliza, yatunufaishe na athibitishe Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo zetu, lakini atusamehe pale ambapo tumeteleza.
Amin. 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 Allahumma amin. Amin.
Wallahu waliyut tawfiq.
Amin. Mtazamaji wa Africa TV2, hadi kufikia hapa tutakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo, Aya na Hikaya. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutokea hapa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Halikadhalika nimshukuru Sheikh Abdallah Ali kwa kuweza kujumuika nasi na kupata aya na hikaya ambayo imeweza kuacha athari katika maisha yake, na kwa hakika athari hiyo ndio ambayo leo hii imemjenga Sheikh Abdallah ambaye tunamuona hivi sasa, kwa sababu kama angeendelea kubaki vile alivyokuwa mwanzo, akijiona yeye Qur'ani ndo ashakuwa hapa na ukasema hata siwezi kushiriki mashindano na hawa nataka watu wengine, lakini kumbe ulipofika kwa wajuzi zaidi wakamwambia bwana bado, na ukakubali na ukaongeza.
Barakallahu.
Maana yake ndio Sheikh Abdallah ambaye tunamuona leo hii yuko hapa na anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri huku akichunga ahkamu za tajwidi. Hadi kufikia hapa tunakwenda hatuna la ziada, ni aya na hikaya. Tukutane wakati ujao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu.
Amin.